Saizi mambo, mbona uko hapa?
Safi. Poa. Unaweza ukaendelea na safari zako.
Sawa, kisa naona mazingira halizishi afu bado umekaa kata unasubiri nini kwani? Mazingira sio rafiki ya kabisa kwa kukaa wewe. Au mwenyewe unaonaje? Eti.
Nimesema unaweza kuendelea na safari zako.
Mwanangu vipi?
Eh bwana, fresh.
Harakati.
Harakati kama Mkapa shingoni na chain ya gold.
Mwanangu, nimetokea mazingira ya hivi. Pale karibu na mtaani kwenu nimekuta kuna binti pale kakaa na shangaa shangaa hivi, yani hajielewi elewi hivi. Kila anachomuuliza una tofauti anavyojibu.
Huyo binti gani? Mbona yukoje? Maana unajua huu mtaa huu kadri siku zinavyokwenda wageni wanaongezeka. Sasa wewe sijui unamzungumzia binti gani? Yukoje?
Binti mmoja mrefu kama mvinjera maji ya kunde hivi.
Kwa sababu mimi nilitoka ndo kwanza narejea. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nafikiri hebu kwanza ngoja kwanza nikimuona ndo nitamkumbuka vizuri kwamba huyo binti ana matatizo gani na yukoje.
Huyo binti yule yukoje? Binti mmoja maji ya kunde hivi ila mrefu kama mvinje urefu wake ila ana umbo la maana.
Okay. Sasa kuna muda mimi nilitoka ndo narejea hivi. Kwa hiyo hebu ngoja kwanza nikimuona ndo nitajua kwamba huyo binti ana matatizo gani au yuko vipi.
Sababu binti kakaa pale mpweke, kila unachomuuliza anajibu ile anavyojisikia. Basi nenda kamuwahi, unaona kamkuta.
Dai bwana, poa.
Pamoja basi.
Fresh fresh mwanangu.
Shwari shwari.
Bibie, salama?
Salama kwema.
Kwema, vipi hali?
Safi.
Vipi, mbona unaonekana uko mwenyewe hapa peke yako?
Niko sawa tu wala usijali.
Ah, sawa. Haya. Mwaka.
Na.
Bwana, ni kwamba yule binti ulionielekeza yule muda ule nilivyoenda kuchukua, tumeachana pale, nimeenda kuchukua vocha kurudi, si nimekutana naye ndugu yangu, nimekutana naye namba ile pale vile vile ulivyonielekeza, sikavaa si blouse sijui nini nyeupe nyeupe hivi, gauni vile.
Ndio. Gauni. Eh.
Ehe, nimemkuta anachezea chezea simu hivi.
Sasa mimi ndio nimemkuta mimi.
Umeona?
Nimemkuta ana simu, hana simu kabisa ila nguo hizo hizo kama unavyosema, yani ndio huyo huyo.
Ah, basi atakuwa ndo yeye. Kaenda hewani saa nzima, sio sekunde.
Yaani yule kaenda hewani saa nzima, sio saa nzima.
Eh.
Ile masaa zaidi ya mawili.
Hakika atakuwa ndo yeye.
Mng'avu mng'avu, si mweupe si mweupe, mng'avu mng'avu hivi mtoto kama wa barabara hivi huko, sio pwani ile.
Sasa nisikilize. Yule kuanzia sasa hivi yule atakaye shemeji yako.
Ah. Yaani hapo mwaka ndo umefeli mazima yani. Sio siri. Yaani ile kitendo cha kuonana naye tu uso kwa macho hivi ile yule mda. Pop! Basi mioyo yetu ikapiga pop pop. Yaani nahisi kabisa kuna vitu viligusana. Kwa hiyo mwanangu ule pale mimi nataka nichukue mzigo ule pale nihifadhi ndani mapema.
Sikiliza nikwambie, mimi yule ndo kwanza kumuona. Ile loose ball mipira iliyokufa mimi ndo mbaya. Yaani ile napiga sana ile mbaya mimi ile mipira iliyokufa. Mimi mbaya sana mipira ile.
Mimi nakuelewa. Kwa kitengo hicho huna dawa. Lakini please naomba uniachie ile ngoma.
Sasa nisikilize ndugu yangu. Unajua wewe kwa muonekano wako sio kukubali yule binti.
Ah. Sasa bwana Mwaka, ukizungumzia hapo nilikuwa nimekuomba tu kiustaarabu. Sawa eh? Tusije tukagombana kati ya mimi na wewe, si marafiki. Sasa unapoingiza nyodo sasa ndo nakupanga vizuri sasa. Wewe jinsi ulivyo na mimi tofauti. Yaani muonekano wako wewe ndo kabisa ukubali. Mimi hebu niangalie ni jinsi nilivyo.
Asa yule wewe na yule pale muonekano hamufanani kwa sababu gani? Ngoja basi nisikize kwanza. Wewe mwembamba mno.
Sikiliza nikwambie wewe mambaleli, treni inapita. Wewe hapo ulipo kwanza jinsi ulivyo. Sawa eh? Na yule tofauti. Yaani mimi nilikuwa tu nakwambia kiustaarabu. Sasa kama unaenda kihivyo kwamba kimuonekano, wewe yule pale uendani naye.
Unajua mimi yule binti jinsi nilivyoongea naye tu siku ile maongezi yake, binti ametaka kabisa kunielewa. Kwa hiyo ukiniachia muda wa dakika 10 15 kaa pale nitamkuta yule binti, mimi namchukua. Yule binti inabidi awe shemeji yako.
Handsome wa nguvu. Wewe pale yule pale achomoki kwangu mimi, wewe anakuona babu tu.
Kwani wewe yule kwa shemeji yako matatizo gani?
Ah, matatizo yapo ndugu yangu, mimi mwenyewe nimependa afu na yeye mwenyewe kanipenda sasa.
Sasa nisikize mimi kitu kimoja. Yule binti mimi nataka nimchukue kwa sababu mimi nataka nimweke ndani, sio kama wewe sababu ni kwako mcheze. Mimi nataka nimweke hivi. Mimi nabaki kimoja, wewe TULENAO kausha, mimi namchukua, nafanya mambo yangu ya msingi, wewe unakuwa kama shemeji yako tu.
Da.
Yaani mimi afe mlinzi, afe mwizi, yule binti lazima nimchukue.
Yaani mwanangu hata kama afe Masai afe bosi, mimi yule pale ule nataka ning'oe mchana kweupe sasa.
Sasa tupinge. Tupinge. Bwana.
Afu nakata mwenyewe.
Hapa anakata nani? Hapa shahidi Mungu.
Mwenyewe nakata mwenyewe mwanangu. Yaani shahidi Mungu anatuona.
Shahidi Mungu. Mungu ndo anatuona. Sawa, kata.
Hapa tukate wote.
Kata, kata. Leo tufanye hivyo sasa, kata.
Ehe. Ngwa utaona.
Utaona.
Namchukua mchana kweupe.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa kabisa. Ila kwa sasa hivi nina haraka kidogo. Kwa hiyo nitakupigia simu baadaye. Kuna mahali tutakutana. Tutaongea, tutamaliza kila kitu. Haya, kwaheri.
Unajua binti, mara ya pili mimi hapa nakuona. Hivyo na sehemu gani mtau?
Nakaa hapo chini bondeni.
Ah, okay, sawa. Sasa binti, mimi na kitu kimoja nataka nikwambie. Unajua mimi nimevutiwa sana na wewe. Nakupenda sana tangu mara kwanza tulivyoonana mpaka sasa hivi. Yaani moyo wangu unakuhitaji sana wewe. Nakupenda sana.
Unachokiongea unamaanisha au?
Pointi yangu kubwa, nataka tuwe mke na mume.
Chenga sana. Basi sawa, nimekuelewa.
Haya, fresh.
Nimeshafika kwenye hili jumba. Si hili jumba bovu hili? Lisoishaisha hapa. Nimefika hapa sikuoni. Humu ndani? Ah. Sawa. Wewe umefuata nini hapa?
Sasa hapa nani kamkuta mwenzie?
Ah, sawa nimekukuta ndo umefuata nini? Mimi na ahadi hapa.
Ah, yani
Wewe umefuata nini?
hivi. Yaani mimi ndo nikuulize. Wewe sio umenikuta hapa?
Pamoja na kukukuta lakini mimi na mambo yangu hapa. Wewe unashangaa alafu unapenda kuniharibia na kwaje? Mimi na mbingo zangu sawa eh?
Mnashtuka nini? Msishtuke. Mmezoea kila siku kuwachezea mabinti za watu. Mnakumbuka mlichomfanyia Shuu?
Yule demu anajifanya mjanja. Ah, 18 mwanangu, kati kati ya 18 kaingia mtungo kajaa hivi.
Sasa sikiliza, leo akija leo. Leo tunampiga mtungo.
Mwanangu, yani usichelewe. Yani ile dakika 5 nyingi mwanangu. Imo. Tena nitamwambia apite maeneo ya kwako pako akati anakuja kwako.
Tena leo umesikia leo? Mimi nataka reverse.
Yes.
Hello.
Oya.
Eh.
Hey.
Mimi nishafika, uko wapi?
Oya, njoo huku. Njoo huku. Oya, niko hapa.
Ah, okay. Sasa leo mtakiona.
Oya, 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 niachie.
Oya, oya, ninasua bwana.
Niachie.
Ninasua bwana. Oya.
Sasa hiyo iwe fundisho kwenu nyinyi na kwa vijana wengine wote wenye tabia za kudanganya mabinti za watu. Haya, ondokeni.